Hivyo nafurahi kufanya kazi na Mungu, amina. Nafurahi kufanya kazi na Mungu, amina. Katika maisha yangu, umri wangu mimi huwa siufichi, ninaikaribia sana miaka 60, lakini kuna mambo matatu ambayo sijawahi kuona yana hasara. Yaani katika kutembea hiyo miaka, katika kupambana hiyo miaka, yako mambo matatu duniani ambayo nimeona hayana hasara. Jambo la kwanza, familia. Amina. Jambo la kwanza nini? Nimesema niliyoyaona. Nilianza peke yangu maisha, leo tuko watu 13. Jamani, hiyo ni hasara au ni faida? Ukiwa na familia, vijana ambao hamjaoa na kuolewa, uko peke yako, lakini Mungu akikubariki miaka 20 ijayo, miaka 30 ijayo, kutoka kwenye kiuno chako watakuwepo watu wengine 11 au 12. Amina. Jambo la pili ambalo sijawahi kuona hasara, yaani ambalo halijawahi kunipa hasara na ambalo huwa na washauri watu wengi wafanye, ni ardhi. Yaani katika ununuaji wa ardhi, sijawahi kununua ardhi shilingi 1000 halafu nikapata shida eti nikaiuza shilingi 500. Haijawahi kutokea. Ardhi ina dabo kila mwaka. Nami nawatia moyo watu wa Mwenge kama unanisikiliza. Kitu cha tatu ambacho hakijawahi kunipa hasara na huwa ninajuta kwa nini sikufanya zaidi ni kazi ya Mungu. Amina. Kazi ya Mungu. Amina. Nataka kuambia kwamba sijawahi kuona hasara katika kumtolea Mungu. Nimeona faida, na ndicho nachotaka kwenda kumalizia nacho. Sikiliza, Mungu anamjibu nini Daudi baada ya Daudi kusema ya kwamba hata sinzia kiroho? Mungu naye anamjibu. Hebu sikiliza anachomwambia. Twende pale pale Mwanzo 32 fungu la 13. Mwanzo 32 fungu la 13. Yaani inaonyesha ya kwamba unapomuwazia Mungu mema, Mungu hulipa mara 1000. Amina. Mungu sio mtu anayelipa mara mbili. Mungu sio mtu anayelipa double. Yaani Mwenyezi Mungu ukimfanyia jambo, yeye hulipa hadi asilimia 1000. Amina.